Karibu kwenye Trend za 257 Burundi, zikileta kwako na Jibril.
Yes, karibu sana wana SNS kwa mara nyingine tena kwenye Trend za 257. Moja kwa moja ni kupeleke mpaka nchini Ghana baada ya picha kutrend mitandaoni zilizomuonesha mwandishi wa wimbo Binadamu, wengi mnamfahamu kama LopsMiraculo, akiwa International Airport Melchior Ndadaye jijini Bujumbura. Maswali yakawa kibao, watu kujiuliza, je, anaelekea wapi na safari hii itakuwa inahusu nini? Moja kwa moja nikasema mwana SNS hii isikupite, ikabidi nimcheki na ametueleza yafuatayo.
Wananitaga Lop, yani miracle, that destroyer ni miracle, nikitoka bora nibaki zero, mtoto mjini waga staki kero. Yes, they call me LopsMiraculo, aka that destroyer, the CEO of the Scorpion Master. Niko nataka kuzungumzia juu ya ile swala mpango mzima. Watu kuona mapicha yangu nipo airport. Yes, of course, ni siku tatu sasa hivi sipo nchini. Nimetoka nje ya nchi. Na hivi tunavyozungumza mimi nipo Ghana. Nimekaa siku mbili na ni Ethiopia. Sasa Ghana nipo. Nikitoka Ghana naingia Sierra Leone, baada ya Sierra Leone naingia Kinshasa, baada ya Kinshasa naingia Dar es Salaam, afu narudi nchini. Ya, na safari yangu hiyo ipo kikazi. Ipo kikazi sababu mimi nakubali ule usemi wa Waswahili unakwambia riziki ya mbwa ipo miguuni mwake na mguu uliotoka ndo ubarikiwa. Sasa nitarudi nchini baada ya mwezi mzima. Baada ya mwezi mzima na nitazunguka hizo nchi zote kwenye muda huo wote wa mwezi mzima. Yaani tena nakaa siku ndogo ndogo kutokana na mipango yangu niliyoipanga mimi mwenyewe. I think mwezi wa 5 tariki za mwisho mwisho nitakuwepo nipo nchini. Nitakuwa nipo nchini na siwezi nikazungumza mambo mengi sana au nifunguke kivile. Sababu unajua mtu anakuambiaga mipango sio matumizi. Mtu anaweza kupanga jambo afu uje kushangaa vitu vikawa tofauti na jinsi ulikuwa unapangilia. Ila ukweli ni kwamba nimetoka, sipo nchini na nitazunguka nchi 5 na nimeenda kikazi. Kikazi, kazi yangu ya muziki tu ndio imenipeleka huku kote kwenye mimi naelekea. Kwa hiyo nashukuru sana, msio na mawazo mengi sana. Sema tu picha zimekuja kuonekana tu late, ila nina siku nimetoka. Hata hiyo video nimeona ina trend, nipo nazungumza maneno kaza wa kaza kwa kuonyesha mpango wangu mzima wa safari. Hiyo nayo pia imetoka nyuma. Sababu sasa hivi tunazungumza nipo Ghana, na inshallah Mwenyezi Mungu tu arahisishe mambo yaende vizuri, na nyie pia mashabiki muendelee mkiniombea dua na imani mambo yatakuwa mazuri sana. Pia nashukuru sana Simulizi na Sauti za Plus 257 ambayo inaongozwa na Jibril. Nashukuru sana, be blessed guys, I appreciate your job.
Asante sana LopsMiraculo, tukutakia pia kila la heri. Alafu nikushukuru pia mwana SNS kwa kuweza kuzisikiliza Trend za 257. Mimi ni Jibril, usisahau kusubscribe. Bye bye.